Kitabu. Watu wanasema Badiri shiriki kofara bida. Unajua ndugu zetu wasijua mambo ndio tabu.
Wasiyejua mambo.
Kitu kama ukijui si unauliza.
Unauliza.
Hichi kinaitwa Hidayatu Lisaliki, Hidayatu
Hidaya.
Na kitabu kimoja kinaitwa Ahlul Badr.
Lisaliki, alafu Wanajatu Lilhaliki, sio kitabu cha Albadiri, kinaitwa kitabu Hidayatu Lisaliki.
Hidaya.
Hidaya, onyesha shekhe hapo Hidaya au kipya, sababu kuna viko viwili hapa.
Hidaya. Kipya, viko viwili.
Hichi hapa Hidayatu Lisaliki wanajatu Lilhaliki, hichi kitabu hichi. Ehe, ndio maana naam.
Sasa Kwa nini inaitwa Albadri sasa? Kwa nini inaitwa Albadri?
Kwa nini inaitwa Badiri? Ni kwa sababu watu tu wamezoea Ahlu Badiri, ndio tafsiri yake Albadiri, Albadiri.
Albadiri,
Albadiri sio kitabu kama huyu shekhe anasema kuna sio kitabu kinaitwa Hidayatu Lisaliki. Ahlu Badiri wale ni maswahaba. Hakuna kitabu cha Albadiri, hakuna kitabu cha Albadiri.
Aha. Hidaya tu maana yake nini sasa?
Lisaliki ni uongofu kwa anayetaka kupita njia iliyo salama.
Kwa hiyo ukisoma kitabu hiki unaongoka, unapita njia salama,
Njia iliyo salama, hakuna shirki. Maana yake unatawasal na watu wema.
hakuna unatawasa na watu wema.
Ehe, Darwesh,
Na hizi aya zinatolewa wapi? Kwenye kitabu gani hizi zilizowekwa
haya Haya ni majina ya watu wema, haya ni majina ya watu wema, majina ya watu wema.
ya watu wema?
Na ndio maana shekhe hapa amewachukua al-asharatul mubasharuna bil janna, kuanzia Mtume Muhammad, kwa sababu mwanzo wa mlango wetu huu, sikiliza, mwanzo wa mlango wetu Bwana Mtume anasema ala bwana shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Nasr bin Abdallah al-Qadiri, shekhe wetu kakitunga hichi kitabu kwa kutupa zawadi, na nitaileta faida aliyoandika mwenyewe ndani ya hichi kitabu, faida aliyoandika mwenyewe.
Sallallahu alaihi wasallam. Ndio. Naam, sawa sawa, mwenyewe.
Unasema kuna shiriki, shiriki uliziweka wewe huko. Na shekhe atuandikie eti shekhe atuandikie shiriki, tukifanya sisi tu washirikina. Hivi ni mtu ana akili anaweza akatoa hoja hiyo?
Haiwezekani,
Shekhe anayetupenda atuandikie dua alafu ndani yake wewe na shiriki, si ni upuzi mkubwa watu kutuelewa.
shiriki haiwezekani. Na shehe huyo ni walii wa Mungu,
Alafu shekhe ni walii, yaani uwalii wake kweli umruhusu andike shiriki watu waipite?
Haiwezekani.
Acheni mambo ya ajabu nyewe. Vitu gani bwana?
Watu wasome, wasome.
Watu wasome, mashaallah.
Mtume alituambia watu wasome, hata ukiwa na miaka 100 soma.
Watu wasome, piga kitabu, acha mambo ya ajabu wewe.
Asiyesoma ni sawa na mjinga.
Sahihi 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 bwana Luis.
Asiyesoma ni sawa na mjinga.
Sasa angalia maneno ya kwanza, al-asharatul mubasharuna bil janna, Allahumma inni as'aluka bi.
Naam.
Unaona Sheikh alivyokuwa mtaalamu eh? Amesema kwa hawa mubashiruna 10, mimi ninakuomba Mwenyezi Mungu kupitia Mtume Muhammad. Ameiweka bi pale, Allahumma bihaqi wa bihaqi fulani wa bihaqi fulani wa bihaqi fulani, kwamba tunamwomba Mungu kupitia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. B wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sitawasali hiyo
Tawasali na
au ngoja Darweshi, hivyo wale waliokufa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapo aliko barzakhi ni maiti au yuko hai?
sallallahu alaihi wasallam. Naam. Barzakh
Hapo alipo barzakhi Bwana Mtume Muhammad.
hapo si uko hai hapo?
Sasa kuna watu wanasema amekufa asikii.
Sasa maiti anasikia. Sasa kama maiti mwenyewe anasikia, mtume huyu wa Mungu je,
Inakuwaje?
ila kuwaje? Maiti tu sisi wa kawaida tunasikia tukifa.
Mtume wa Mungu. Sisi wa kawaida,
Mtume aliyeandaliwa
yeye vipi asisikie?
yeye ni vipi asisikie? Mtume wa Mungu, mtume wa Mungu ameandaliwa na Mungu, asisikieje?
Sasa asisikieje sasa?
Sisi ndio akisema basi afadhali hata hao akina ya haya wasikiaje, wakifa waisha kufa.
Je, mtume wa Mungu na kweli ukifa umekufa? Mna, ule ni uhai mwingine.
Hamna. Na ndio hata wazee wetu walikuwa wanatuambia kila siku.
Ndio maana Mwenyezi Mungu anasema wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'u 'inda rabbihim yurzaqun, msidhani kwamba walokufa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kama mtume kwamba hao ni wafu tu. Wako hai na mbele ya Mwenyezi Mungu wanafanyaje? Wanaruzukiwa na Mwenyezi Mungu, anaweka tahqiqi na anatuambia kwamba kwa sababu anaruzukiwa, hakuna aliyekufa alafu anakula. Wewe unakufa alafu si riziki.
Wanaruzukiwa nini sasa?
Kaburini.
Kaburini wanakula ugali, wanakula wali, wanakula chai, wanakula kila kitu, biriani, ndio riziki hizo.
Biriani, kila
Si unaona eh? Kwa ukitoka hapo kwa Bwana Mtume Muhammad wa bi sayyidina Abi Bakari ni Siddiq al-Muhajiri radhiyallahu anhu.
Sallallahu
Si unaona? Unamtaja Sayyidina Abubakar ni Siddiq, unamwombea na dua.
Hapa Sayyidina Abubakar Siddiq ndio ipo ya kwanza.
Wa pili huyo hapa. Wa pili baada ya Mtume Sayyidina Abubakar.
Wa kwanza. Abubakar Siddiq ndio wa pili.
Wa pili. Wa bi sayyidina Umar al-Faruq al-Muhajiri.
Pili.
Neno al-Muhajiri ni kwa sababu Umar alihama, ndio maana akaitwa Muhajiri, aliyehama. Sayyidina Umar ambaye Umar al-Faruq mwenye sifa ya kutenganisha baina haki na batil, al-Muhajiri aliyehama, sisi tunasema nini huku? Radhiyallahu anhu.
Na ukiwa unasoma peke yako unafanyaje?
Lazima muombee dua.
Sema radhiallahu anhu. Unajisomesha, unasoma sifa za maswahaba, alafu unaona unajitikia radhiallahu
Unaombea dua, ile ni dua.
Ile ni dua.
Wa bi sayyidina Uthman nurillahi almuhajiri radhiyallahu
Nuru
Wa bi sayyidina Ali asadila, jembe hilo. Sawa, asadi, simba la Mwenyezi Mungu, asadillah.
Asadi.
Mwanaume alikuwa na adhujun qawi, wala dude akisimamisha hapa,
Alafu ni refu jant. Refu.
Cheza na swahaba Mtume nini?
Allahumma
Senani huyo mwanaume aliwahi kushika geti la watu karibia 1000 afu kalisimamia mwenyewe hivi. Watu wanali, hakuna mtu, na ukipita hapo unapigwa panga vibaya mno. Dume limesimamisha geti afu wanaume wako kama 1000 huko Hawawezi kumtingisha.
1000.
Abdul Qawishi ashujai almubaraz alkarar sayyid almuhajir wal ansari.
Hiyo hayo tafasiri yake ni kwamba ndio tukufu nini ama
Allah, sifa hizo.
Subhanallah. Sasa hapa kwamba imejaa
Hapa imejaa abdul qawi. Sisi hatuna hata mazoezi.
Pamenaendemuka.
Abdul qawi, abdul qawi, abdul qawi ni mshipa wa hapa, mshipa, yani nguvu zote kwa mwanaume zinakuwa hapa.
Abdul
Naona ndo abdul qawi.
Abdul
Kuona wasoma wote Talhata Almuhajiri, Zubairi, Abdurrahmani, wote wale wamebashiriwa pepo wote hao. Kwa hiyo unamwomba Mwenyezi Mungu na kuomba kwa baraka ya hawa mabwana hichi na hichi na hichi, biqasdi niyatika, inategemea na nia yako, hakuna shida.
Nia yoyote utakayosema kwa kutaja majina,
Sasa shirki kwa wapi? Yani nimemshirikisha Mungu kwa vigezo gani? Shirki kwa wapi sasa?
Kwamba umeshirikisha watu baada ya kwenda moja kwa moja kwa Mungu, labda ndio tafsiri yao, kwamba bado umeshirikisha hawa maswahaba.
Labda ndio tafsiri yao Ni vibaya, ni vibaya.
Ehe. Sasa maswahaba hawa si inaonekana Mungu ndio muumba mbingu na ardhi, yeye ndio unamuomba moja kwa moja. Sasa unapokuwa unapitia tena kwa maswahaba, ndio inaleta sasa doubt pale, doubt kama
Kwani ni vibaya?
Sasa na maana kama tunaomba watu wawili.
Kwani Mwenyezi Mungu anasemaje? Ibtahu ilaihi alwasila, tafuteni kiunganishi.